Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tarehe 14 mwezi wa 10, siku ya Nyerere Day, Robertinho akiendelea kusalia katika klabu ya Simba. Mwalimu anarudi wapi?
Kijijini anaenda kulima.
Anaenda kulima zake kijijini. Max Nzengeli, bwana, taarifa zinasema mwamba huyu mnamgongelea misumari, aendelee kusalia katika klabu ya Young Africa. Ndinga inatua miaka miwili tena double anaongezewa. Max Nzengeli vipi? Aendelee kusalia? Wana Yanga mmeridhika?
Kwanza hiyo inaitwa discipline master. Yaani unajua kitaalamu shuleni ukiambiwa discipline master manake mwalimu wa nidhamu. Achana nayo. Unamwona muda wote anachomekea. Hiyo ni ishara moja hapo anakuambia kazi zangu naenda ofisini. Unajua ukienda ofisini lazima uchomekee, si ndio? Anakupa kile anachotakiwa. Ni mchezaji ambao kama nchi hapa tazungumzia kama nchi, atazungumza Dan African peke yake kama nchi. Kama nchi ni mchezaji ambaye amekuja kutoa somo jipya katika hizi za Tanzania. Jinsi anavyoreceive mpira, anavyodribble, anavyoachia mpira, unamuona kabisa huyu anastahili kuwa MVP Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama aliweza kuwa MVP katika ligi ya Kongo mwaka 2021 chini ya kina Makabe Lepo, anakuwa MVP. Unaelewa sijui ya kina Fipi Kizumbi anakuwa MVP. Kwa jinsi alivyocheza mechi tatu. Uliza Tanzania ni nani ambaye anastahili kuambia MVP, anakuambia ni Max Nzengeli. Ameleta kitu kipi ambapo katika ligi yetu kopo hamna. Ni viungo ambaye kwanza, jambo la kwanza ana nidhamu kwanza mazoezini, anaanza kufanya mazoezi kwanza, anafika kwanza saa 12 asubuhi, anapiga raundi zake 50 100, anasubiri timu, anafanya mazoezi. Baada ya mazoezi asubuhi tena anapiga raundi yake 100, umeelewa? Ndio mchezaji ambaye tunasema mwenye energy kubwa zaidi kuliko mchezaji yeyote katika ligi kuu Tanzania Bara. Energy yake anaipata kwa ajili ya mazoezi, na hiyo ni nidhamu. Kipindi cha kina Miquissone wananenepa, yeye anafanya mazoezi kwa ajili tu ya kutengeneza kesho yake iliyo bora. Kwanza unamuona nidhamu, unamuona na uwanjani anachokupa. Leo ukiambiwa Tanzania kati ya ujio wa Miquissone na Max Nzengeli ni upi ambao una faida katika nchi, watakwambia Max Nzengeli ana faida zaidi kuliko Miquissone, kwa sababu zina mambo anafanya Miquissone yule dogo wa jana wa Mtibwa Chasamba, si Chasamba, anakupa mara 100 kuliko Miquissone. Si unaelewa sijui? Kwa Watanzania kama Watanzania wanakuambia da Max Nzengeli huyu jinsi anavyofanya, kwanza anatushape sisi mashabiki, alafu ana shape wachezaji wenzake kuwa kazi. Yeye anasema hii kazi iwe kazi uheshimu, unachomekea, unafanya hivyo, wanafundisha kwa vitendo, si ndio? We are learning the through on eye. Kwa ule lazima yani unajifunza kwa kuangalia. Ndio huyu ambaye anafanyaje, anafanya Max Nzengeli. Kwa mimi nasema huyu hata huyu kwa mapenzi yake, huyu pamoja na usimba wake, anajua kabisa kwa Max Nzengeli ni binadamu aliyekamilika, ni mtu ambaye mwenye meno 32, amekaa miezi 9 tumboni kwako mama yake, amekuja hapa katika hizi Tanzania kuja kutupa burudani. So za Tanzania tu anakuja kuja kukuza mpira ligi kuu Tanzania Bara, kwa sababu wachezaji wengi watavutika kuja katika ligi yetu kwa kazi kubwa ambayo anafanya Max Nzengeli. Hey, anaitwa Mbappe.
Hiyo inasemekana, lakini pia yao wenyewe mnaongezeaga kwa namna hii hapo. Moja ya namba ambayo pia inasemekana Young Africa wanataka kukaa chini kwa ajili ya kuongezea mkataba. Ni mechi tatu tu kama ulivyoweza kuizungumzia, mmemwona Max, mmemwona Yao na wachezaji wenu wa kikosi kizima. Vipi kwa Yao naye uongozi ufanye ya kwao aendelee kuwepo ama vipi? Mliona lipi kwake?
Kwanza ile tunamalizia, unajua tuna waziri wa maji ambao ni Jose Malisa Tamba, alafu na namba 2 tuna naibu waziri wa maji anaitwa Yao, si ndio? Yule ndo amekuja kuwafundisha beki namba 2 kucheza. Yaani kama Shomari Kapombe anataka kujifunza vizuri zaidi kuweza kuimprove kiwango chake, ama ya kwanza anakaba, jambo la kwanza. Jambo la pili anashambulia, alafu jambo la tatu anatoa pasi sahihi. Jana umemwona Shomari Kapombe, hujamuona? Watu wanaenda kwenye shibu. Sasa vile kazi zile anatakiwa muangalie Yao jinsi anavyofanya. Kwa huyu ndo kweli, yule ndo wa kwanza. Kama uliangalia mechi mbili, uliangalia mechi ya Kaizer Chiefs na mechi ya Simba. Alikuja Saido akaekwa mfukoni, akaja Miquissone akaekwa mfukoni, Chama akaomba mpaka na kutoka. Kazi yao. Anapiga Chama akaomba sababu, akajua sasa hii maji sasa anashindwa kupanda mlima. Ndio beki ambaye tunasema katika ligi yetu lazima waje ambao wakuja kuimprove. Ametoka nani Shabani Juma Soda Pemba, si ndio? Kafanya kazi kubwa sana, kapiga goli finali, lakini amekuja huyu mbadala. Kwanza umri wake ni mdogo, kwanza ana energy ya kutosha. Yaani kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90 apumzike, avuti socks. Kwanza dakika ya kwanza dakika 90 anashambulia na kaba, shambulia na kaba. Na mara nyingi sana mawinga au washambuliaji hawapendi beki design kama kina Yao, kwa sababu wanamsumbua muda wote, atashindwa kufanya shughuli zao. Kwa tumepata beki, sio beki tu kama nchi au kama Yanga tumepata beki, lakini kama taifa Mabeki vijana mwajifunze kupitia wakina Kevin Kijili, wakina Shomari Kapombe, tumaleteni mwalimu. Huyu ndio mwalimu wenu. Chukueni darasa, chukueni notes ili baadaye muwe mabeki bora zaidi. Yule brother
Ana balaa.
ana shida. Yule hatari.
Anawasumbua
Yaani wanakaba juu anakaba chini anaingia uvunguni. Una beki kama huyo?
Huyo yao.
Wewe mechi ya juzi hujaiona? Ile mechi ya juzi ile Simba na ile utatoa utoe, yani Simba mpaka anaomba mpira uishe.
Okay.
Wewe afanya basi hala nini ile?
Kuna shabiki mmoja wa Yanga niliweza kumsikia anasema sisi bado bwana mshambuliaji anatutesa. Wakati nimemwona Hafiz Konkoni unamuita Shekhe ameingia kwa mara ya kwanza katika mchezo wa dhidi ya Simba Sports Club. Vipi eti ni mshambuliaji, kuna tatizo kwa upande wa Young Africa?
Kwanza tuweke sawa. Mimi siamini kama mashabiki wa Yanga wanasema kama Yanga ifungi magoli. Siamini katika hilo.
Wanasema bado wanahitaji mshambuliaji.
Yaani mashabiki wa Yanga kitu kimoja. Na hii ni philosophy lazima uelewe. Msimu uliopita Yanga ilivyotengenezwa, si ndio? Umbo la Yanga ilikuwa katika ushambuliaji kwa naanza kwa Jesus kwa Pele Morocco, alafu kwa na striker Fiston Kamara kwa anafunga magoli mengi zaidi. Si umeelewa sijui? Kwa Yanga katengenezwa kwa nani? Kwa striker, magoli kwa tunapata. Lakini sasa hivi Yanga inatengenezwa timu, yani teamwork ndio inatengeneza magoli inafunga. Kwa sababu mashabiki wa Yanga kwambia kama Yanga haifungi magoli. Ndio timu ambayo nakwambia ifunga magoli mengi kwa jamii, goli 4. Si umeelewa sijui? Yaani timu ambayo ifunga magoli mengi katika ngao ya jamii ni Yanga, goli 4. Ukisema Yanga haifungi sio kweli. Ukisema Simba haifungi kwa mujibu huo itakuwa ni kweli, kwa sababu Simba mpaka mashindano maisha ndani ya 90 na goli tai. Kwa shabiki wa Simba akiamini anasema Simba haifungi ana kila sababu. Lakini wa Yanga ukisema Yanga haifungi takwambia sio kweli, kwa sababu imefunga magoli 4 kuliko timu yoyote. Sema mashabiki sasa washazoea kuwa striker kama striker, yani asimame pale kati pa afunge yeye. Si mwelewa? Sasa hiyo ni kazi nyingine. Kwa kila kocha anakuja na falsafa yake na mfumo wake. Nabi alikuwa anasimamisha namba 9 unafunga, lakini huyu anaitwa Maestro Gamondi Master. Yeye kama timu yoyote anafunga. Yaani Diarra akiamua kufunga anafunga. Yaani mechi anafunga.
Diarra akiamua kufunga
Winga akiamua kufunga anafunga. Kwa mfano magoli afunga Yanga, sema funga Aziz Ki. Sasa funga Clement Mzize, Clement Mzize si striker. Lakini watu wanamtaka nani? Wani watu wameshaaminishwa ni Afizi afunge. Umeelewa sijui? Lakini timu inatakiwa ifunge, yani timu inatakiwa ifunge, yani timu nzima ifunge, yoyote anaifunga, sio striker. Ndio maana hata Man City anakuwa bingwa. Umesikia? Anakuwa bingwa msimu uliopita, cha msimu uliopita ule. Alikuwa na force namba 9, alikuwa namba 9. Baada mpaka baadaye akasema kulingana na mfumo watu wameshanizoea, ndio naleta jini, akamleta Haaland akawa namba 9 msimu uliopita. Sawa? Lakini msimu uliokuja ule alimuuza Gabi Jesus, alikuwa pale namba 9. Yoyote anakufunga ndo Yanga, yani yoyote anakufunga. Yao anakufunga, nani Pacome anakufunga, Aziz Ki anakufunga, Kedi Msona anakufunga. We, sisi tuna balaa Mzize. Sasa nakwambia sasa, yani katika nchi hii, narudia tena katika nchi hii msimu huu, mfungaji bora anakuwa Clement Mzize.
We.
Hakuna striker katika nchi hii mwenye energy ya kutosha. Kwanza ana mikimbio ya hatari, ana nguvu, anapiga chenga na ana mashuti na anaweza kufanya jambo lolote. Niambie striker gani ambaye ana vitu hivyo vinne?
Clement Mzize huyu huyu ambaye mnasema oh mzito si kufanya maamuzi.
Ngoja kwanza tujadiliane, hebu ngoja wewe Kolo njoo hapa. Ah, ngoja kwanza, hebu niambie.
Kuna Baleke ambaye tayari jana kashaandika
Ngoja kwanza, Ah, huyu hapa umesikia Baleke ana kasi. Kwanza ana kasi. Jambo la kwanza. Jambo la pili ana chenga. Si ndio? Jambo la tatu ana mashuti. Lakini anajua kujiposition. Anajua kufanyaje? Sasa hivi vitu vinne katika mchezo, katika mshambuliaji anakosa vitu vitatu kitu kimoja. Unaweza kusema striker. Mzize anajua kujiposition, ana kasi, ana dribble, ana energy, ana nguvu, yani ana vitu vyote ambao ni striker ambaye amekamilika. Mimi nazungumza leo siku ya Ijumaa. Na nimetoka msikitini nakwambia leo siku ya Ijumaa nazungumza leo. Utakuja kuniambia baada ya mwisho wa msimu, utasema mwalimu ulisema kuwa Clement Mzize ndo ana deserve kuwa mfungaji bora msimu huu kwa jinsi Mungu alivyomuumba, yani zile kaliba za kuwa striker bora duniani anazo yeye, ana washambuliaji wengine. Asipokuwa mfungaji bora manake ni yeye ameamua asiwe mfungaji bora. Lakini kwa masteka wale wote ambao nimeona mimi, wakina Prince Dube, wakina Baleke, mimi nakwambia kweli, au nakwambia sasa wakina Mateo Anthony, simeelewa, nimeona hao wakina Lusajo, wakina Boko hawajafikia hata nusu zile ethic au zile mbinu au vitu vinne ambavyo mfungaji anatakiwa anavyo, ambao Clement Mzize anavyo. Boko ana kasi. Tuambie, Boko ana kasi? Ana kasi. Boko anajua chenga? Hajui chenga, sio? Lakini anajua kujipozi. Lakini Mzize Mungu kambariki hivyo vitu vyote. Yaani ile ni kama dhahabu ambayo imeingia matope, ndio anatakiwa tuisafishe afu ianze kufanya kazi.
Ila tunamuona katika nafasi 4 anapata 1, 3 anapoteza. Hiyo tunaishuhudiaga.
Kwanza yani hiyo ni sifa striker. Yani striker kwanza kupata nafasi. Yani kwanza kupata nafasi hiyo maana yake position vizuri. Yani kupata nafasi kama sasa kupata nafasi.
Hiyo ndio sifa kwanza, amejiposition vizuri. Mechi ya Azam kapata nafasi hizi tatu. Mmoja ikapiga mwamba mpaka sasa hivi nini ule mwamba umepinda mpaka sasa hivi.
Ule mwamba Mkwakwani.
Mkwakwani mpaka sasa hivi umepinda. Nyingine ni goli, nyingine ya tatu akapeka pembeni. Sasa wewe unasema sio striker. Niambie Simba mpaka msimu unaisha kule katika ngao ya jamii wana shoot on target ngapi? Si mbili. Yaani ligi na ngao ya jamii inaisha na shoot on target hizi. Mzize amecheza mechi moja tu, amepata nafasi hizi tatu. Mmoja chuma, mmoja mwamba umepinda, mmoja akapeka nje. Sio unasemaje unalinganisha na masika wengine? Akati ya kina Boko walikuwepo. Haya, niambie katika finali. Amepata nafasi hizi mbili. Mmoja chuma, mmoja ile nani kale kale bwana mdogo ame save, si ndio? Kapata nafasi mbili, moja chuma, moja goli. Niambie Boko hakucheza? Hakupata nafasi. Baada kupata nafasi. Yaani Clement Mzize ni dude fulani hivi ambalo nitakaa naye. Yaani yule sio yule na Haaland wanakaa hivi daraja moja yani hivi. Yani
Hizo zote ni ladha za Gamondi. Muda mchache tu tukasalia Tanzania, tukasalia Young Africa, anazidi kuwapa tabasamu wana Yanga. Mmemwaga Nabi ambaye amewacha na huzuni ama amewacha na ladha zenu, lakini Gamondi naona kama vile mapokezi yake mmeyapokea kwa uzuri wana Yanga. Vipi?
Kwanza Gamondi amekuja kutuheshimisha. Yaani unaona wachezaji wa Yanga, si ndio? Wanamaliza dakika 90 bado mechi wanahitaji. Yaani wana kasi. Yaani sisi kuchukua Yanga na zile timu zingine, ndio maana utasikia wachezaji wanalalamika, wachezaji wanasema wachezaji wana vitambi ni wazito wa Simba, si sio? Kwa sababu gani? Wachezaji wao hawana kasi kama wachezaji wa ya. Yaani wa Yanga wanapoanza mchezo na maliza mchezo ni hivyo hivyo. Kasi. Umeelewa? Lakini unamkumbuka Nabi mpira wake alikuwa anamiliki mpira lakini sio kasi sana. Umeelewa? Lakini huyu mtu wa kasi. Huyu nimekwambia huyu ametoka katika timu ambazo amefundisha mpira. Yaani bingwa kombe la dunia.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.